Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na jamii zaidi. Yes. Na hii ni Hatua TV, sehemu sahihi na muhimu kwako kupata habari zote zinazojitokeza duniani. Na leo tupo kijamii zaidi. Maana halisi ya mfalme ni mtawala ambaye huwa anajali hali na mwongozo wa raia wake kwa ujumla. Lakini pia mpaka ukaitwa mfalme, ina maana ni dhahiri kwamba moja kwa moja jamii inakutizama na inakutegemea sana. Naam, jamii yoyote ile ambayo inaongozwa na mtu anajitambua na mwenye nguvu zaidi, basi hulinga na kujivunia uwepo wa kiongozi husika. Vivyo hivyo Ali Saleh Kiba maarufu kama King Kiba, ambaye mashabiki zake wanamtambua kama King, ameonyesha moyo wa upendo, moyo wa kipekee, lakini nguvu ya uongozi, nguvu ya ufalme. Hakika amethibitisha kwamba ile crown ya kuwa king basi anaitendea haki vibaya mno. Lakini pia amedhihirisha kwamba ile heshima alopewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam hakukosea, isipokuwa aliweka sehemu ambayo ni sahihi kabisa na yeye anaitendea haki kama mfalme. Of course ni miongoni mwa watu ambao vijana wengi wanawatizama, lakini pia ambaye ana mafanikio si kidogo, mafanikio makubwa sana, na ni ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa leo ameungana na raia wake ama na raia wenzie, kwa sababu yeye pia ni miongoni mwa wananchi na raia wa Dar es Salaam, lakini Tanzania kwa ujumla. Kaungana nao katika kampeni ya usafi. Hapa naomba unielewe vizuri, si kwamba ameona vijana wakifanya usafi au amesimamia watu wakifanya usafi. No, la hasha. Amesimama na vijana katika kufanya usafi na ameshiriki pia katika kufanya usafi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye kama yeye pia na kufeel proud kufanya usafi na kiongozi mkubwa wa nchi, lakini pia kiongozi mkubwa wa mkoa Mheshimiwa Amos Makalla, ameandika ujumbe wa kushukuru na kuhimiza baadhi ya ndugu jamaa na marafiki kujikita katika usafi na kufanya usafi wa mazingira ili mambo yaende sambamba. Alikiba ameandika hivi na mnukuu: Balozi wa kampeni ya usafi jijini Dar es Salaam, niliungana na viongozi wa mkoa na taasisi mbalimbali pamoja na wananchi tukiongoza na RC, yani Regional Commissioner Amos Makalla, katika uzinduzi rasmi wa kampeni ya kupendezesha kwa kuusafisha mji wetu. Ndugu zangu, tutunze mazingira yatutunze sisi na vizazi vyetu. Pendezesha, safisha Dar es Salaam, hashtag King Kiba. Ujumbe huu umepokelewa na watu wengi sana ambao kwa namna moja ama nyingine wamefurahishwa sana na kile kitu ambacho amekiandika Alikiba. Kwa mfano, miongoni mwa watu ambao walikuwepo katika usafi nao walikuwa mstari wa mbele kabisa, na siku chache mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alimsifia ni mwana mitandao anayejiita DC wa Instagram, ndugu yetu Mwijaku. Yeye pia aliandika hivi, hashtag Dar es Salaam, leo nimeungana na mfalme official Alikiba kwenye mabano balozi katika usafi wa jiji la Dar es Salaam. Ndugu yangu Amos Makalla, umefanikiwa, hongera sana. Bado pia aka tag ile akaunti ya Alikiba. Lakini hii inatupa picha moja kwa moja kwamba unapopewa majukumu wakati mwingine si yale ya kugeza peke yake, lakini pia inabidi uhusike na kushiriki kama vile ambavyo raia ama wananchi wanaweza wakatarajia. Lakini sambamba na hilo, Alikiba kwa kupitia ustaarabu, ukimya, heshima, nidhamu na tabia njema imemfanya kuwa miongoni mwa wasanii wachache ambao leo pia wanashiriki katika majukwaa mawili tofauti na makubwa zaidi kwenye show ambazo zimeandaliwa na makampuni tofauti hapa nchini Tanzania. Leo katika jiji la Dar es Salaam, sehemu mbili imekusanya raia wa Dar es Salaam wengi kabisa, huku wengi pia sehemu zote mbili wakisubiri kutumbuizwa ama kufurahishwa na mfalme wa Bongo Flava Ali Saleh Kiba. Alikiba leo amekuwa miongoni mwa watu ambao wanatarajiwa kufanya performance sehemu ya Koma Concert ambayo hii iko chini ya E-Media, lakini pia kwa mkono wa baadhi ya makampuni ambako pia kuna raia wengi sana, zaidi ya wasanii 60 watavamia jukwaa hilo, lakini Alikiba ni miongoni mwa mtu ambaye anasubiriwa kwa hamu sana. Na kinachoendelea kwa sasa Tanganyika Packers, kuna MC alisimama, ni wangapi wako tayari kwa ajili ya Alikiba? Damn.
Umati wa watu umeshangilia kupita kawaida. Inaonyesha ni dhahiri kwamba kwa kiwango kikubwa sana hapa Tanganyika Packers watu wanamsubiri sana Alikiba. Sasa sambamba na hilo pia watu wamejaa kwa wingi zaidi Leaders Club pia wakimsubiri Alikiba. So unakuja kugundua kwamba yupo katika mazingira ambayo raia wameshamwamini, watu wanasubiri burudani kutoka kwao, lakini pia kutoka kwake, lakini pia ni mtu ambaye tayari ameshaaminika. Of course Alikiba mbali na hilo pia bado anasubiriwa katika mikoa mingine. Kwa mfano tarehe 12, I mean 17 atakuwepo Mwanza kupitia Only One King Tour, na tayari ana tour yake kwa ajili ya kutangaza album yake Only One King yenye jumla ya nyimbo 16 bora kabisa ambazo anatarajia kuziachia ama anatarajia kuzunguka katika tour ya kuitangaza na kuipeleka zaidi kwa watu album yake ya Only One King. Lakini album hiyo itaanza kusikilizwa ama itaanza, I mean hiyo tour yake itaanza kwa mara ya kwanza kabisa. Ameamua kuwabariki ndugu zake wa Kenya ambao kabisa tunajua Tanzania na Kenya ni ndugu, ni ndugu mno, na katika ulimwengu wa burudani tunashare karibia mambo yote. So ataanzia Kenya, Naivasha tarehe 11 ya Disemba, ambako pia ameenda kufanya show si peke yake ila na wenyeji wa mji akiwemo Nyashinski ambaye ni kama legendary, tuseme ni miongoni mwa watu wenye heshima zao nchini Kenya, na Nyashinski ni miongoni mwa watu ambao Kenya wanawatazama kwa jicho la pekee sana. So atakuwepo naye, ni miongoni mwa watu ambao atapanda nao, lakini kuna Femi One naye atakuwepo na wasanii wengine kibao ndani ya Naivasha, ikiwa show inafanyika pale Lake Naivasha, Lake Naivasha Resort. So ni miongoni mwa vitu ambavyo kama kijana, kama binadamu lazima uvizingatie. Moyo wa kipekee kama wa Alikiba, star kama huyu, kuinama kwenye uchafu na kusafisha mji ni ishara njema sana. Lakini pia kuaminika na mkuu wa mkoa wa nchi husika ni jambo moja zuri sana. Naomba tumuunge mkono si Alikiba peke yake, bali mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na rais kwa ujumla, Mama Samia Suluhu Hassan, kusafisha miji yetu, kusafisha mazingira ili yazidi kutulinda mimi na wewe. Lakini kuna jambo la kujiuliza. Je, hivi ungekuwa na jina na nafasi kubwa kama Alikiba, ungefanya kama alivyofanya yeye? Naomba niachie comment yako hapo nami nitapita nayo moja kwa moja. Unajua sina hiana kwenye kujibu comment ya shabiki hata iwe ya namna gani. Kikubwa tu epusha matusi, maana si jambo jema sana. Isipokuwa wazo lako lolote tuachie hapo. Unazungumziaje issue hii ambayo Alikiba ameifanya kabla ya kupanda katika majukwaa yote mawili? Mimi ni Mr. Hatua na hii ni sehemu yako sahihi kabisa Hatua TV ya kupata updates. Hivyo usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuturn on notification na kupata kila video tunazonazo hapa. Lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki ni jambo bora zaidi. Comment yako ni muhimu, na mimi nasema hivi, Hatua TV with you everywhere.